Karibu sana Basa Media pamoja na Basa TV. Leo hii utajifunza mbinu ya kutengeneza boksi ukiwa wewe mwenyewe nyumbani kwako, na litakufanya uwe brand biashara yako ya kuuza vifaranga, umfanye mteja ajisikie vizuri na uwe unafanya kazi katika hali ya usmart, ikiwa sambamba pia pamoja na kupunguza gharama za uzalishaji au za kuendesha biashara yako, kwa sababu gharama ya boksi hili ni shilingi 1000, wakati dukani unanunua 4000 mpaka 4500.
Basa kuku, hii ni oda ya vifaranga 20 vya mteja mmoja yupo hapa hapa Mbeya hivi vinamwendea. Oda yake inakuwa tayari ishakamilika.
Basi tunaanza sehemu ya kununua maboksi. Unaweza ukaenda sokoni kutokana na wewe unavyoenda umbali ambao unatoka. Mimi natoka mbali kidogo, nikapanda bajaji siku hiyo na maboksi yangu nimeyafunga hapo. Maboksi yangu nikanunua manne tu ya demo, nikafika nao nyumbani. Maboksi ndo kama haya, ni maboksi ya TV, nadhani ni Zunech 32 inchi 32. Box ndo kama hilo hapo. Unatakiwa ulikate, lakini katika ulikata lazima uwe unajua kwamba mfuniko utakuwa ni upi na kile kitako cha chini kitakuwa ni kipi. Kwa mfano mimi nikachagua hichi kitakuwa kitako, huwa juu utakuwa ni mfuniko. Hiki kitakuwa kitako. Sasa natakiwa nikate, naanza kukata, nakata mfuniko hivyo. Nakata mfuniko kidogo juu kule kuna baki nafasi ndogo. Nakata kama hivyo. Hapa nimepata aina mbili. Kitako hicho hapo chini na mfuniko huo hapa. Huo hapa juu. Sasa hapa naanza kupima kitako chini kinatakiwa kiwe na sentimita 30 urefu na sentimita 60 urefu, afu sentimita 25 upana. Basi hapo ndo hizo sentimita 60 zangu nimeshazipata na nakata na chola mstari mmoja mwanzo mpaka mwisho. Mstari kama unavyouona huu hapa umeishia huku mpaka kule, ambapo pia upana wa kuta za pembeni zikawa ziwe sentimita 13 mpaka 14. Kwa hiyo hichi kilichozidi nitakitoa. Hichi nitakichotoa kina sehemu yake kitakaa. Kwa note hicho kitu. Okay. Na nakuja nakata hapa, nakata kile kilichozidi kwanza nakitoa. Afu kuna hizi sehemu nazikata nazitaga masikio mimi. Nakata sikio la huku, nakata na sikio la upande wa huku kwa ajili ya kutengeneza kuta ya upande wa huku. Nakata hapo vizuri kabisa. Afu baada ya hapo nakuja nachukua rula iliyonyoka, nachora kwenye ule mstari, nabonyeza na minya pale kwa ajili ya kupata njia ya kukunjia box. Sikati na ncha kali, hapana, nabonyeza. Bonyeza hapo mpaka mwisho pale. Baada ya hivyo box inakuwa rahisi sasa kulikunja. Nalikunja hivyo kwa utaweza kuona kama nimeshapata kuta upande zote nne ambazo za urefu ambao nautaka mimi. Kwa kuna urefu hapa, urefu upande huku, kuta upande huku, na kuta upande huku japokuwa ni ndefu kwenda juu, kwa itabidi nipunguze hiyo sentimita 13 au sentimita 14 kama vile ambavyo nataka box langu liwe. Haya. Baada ya hapo hichi kilichozidi nitakiwa nikitoe. Haya, nitakitoa au nitakipunguza kiwe sawa na cha upande wa. Lakini upande wa kule ndio upande msafi. Upande wa huku ndani kuna manani, kuna alama alama ya Zunech. Kwa nitakia huku ndio kuwe ndani sasa. Lengo ni kwamba biashara yako iwe smart na wateja wako waone kwamba ni mtu ambaye unajitambua. Unawafungia bidhaa kwenye box ambalo ni safi, sio box la kokota, sio box ambalo limeandikwa sijui sabuni za poa alafu umemfungia vifaranga. Yani inaonekana ni mtu ambaye bado unaendelea kujitafuta. Lengo la hii video ni kufanya biashara yako iwe smart na wewe uonekane smarter. Basi bana, kwa nitatoa kile kilichozidi. Wakati huo nachora mstari kwenye zile sentimita 14, nakata kwa sasa kote kote kuna sentimita 14 14. Huu ni mfuniko ambao niliacha kipande kile cha mfuniko, lakini kuna haya mabawa yaliyobaki. Mimi naita mabawa hivyo hivyo. Inabidi tutoe haya. Kwa katika kuyatoa haya na nakata na kisu mle pembeni. Kwa unatoa hiki kipande cha upande mmoja kilichozidi. La kisha kisu chake kinakuwa kikali vizuri kabisa. Nimekata upande mmoja, nakuja pia nakata upande wa pili. Napata mfuniko ndio huu hapa. Lakini kumbuka kile kitako changu kilikuwa kina sentimita 60. Kwa hata mfuniko wenyewe unatakiwa uwe una sentimita 60 kwa pale juu. Kwa hiyo nitapima sentimita 60 zangu hizi hapa, 50 60 60 hiyo hapo, naicholea hapa. Hapo. Nikishacholea hapa nachora mpaka mwisho. Alafu nikishachora mpaka mwisho nakata. Yes, hapo nimeshachora nakata.
Basi hichi kilichobaki na kazi. Okay, mfuniko wangu ndio huo hapo, utaona mwenyewe una fit kwenye kitako pale. Baada ya hapo kilichobaki inabidi uchore urembo, naita kama urembo lakini una kazi yake kwa ajili ya kuongeza mzunguko wa hewa. Utapima mwanzo mpaka mwisho, sio mwanzo, yani kuanzia kwenye kona pale mpaka hapa sentimita 15, hapo katikati utaruka, utaanza tena mwishoni kutoka hapa mpaka hapo katikati kwa kuna sentimita 15 kama hivyo yani. Sentimita kutoka hapa sentimita 15, hapo sentimita 2, hapo hapa unaacha, hapo mpaka hapo sentimita 15, hapo 2, hapo katikati haina haja ya kuwapima. Kunatakiwa ukate sasa. Yes, nimeshakata kama hivyo, nakitoa hicho. Huu hapa ni urembo kufanya box lionekane vizuri, lakini pia litakuwa linaongeza mzunguko wa hewa endapo kama box utakuwa umebebanisha. Basi nakata na upande wa huku pia, yani kwenye zile pande mbili ndefu ambazo zinatazamana. Nilipima huku sentimita 15 na upande wa huku sentimita 15. Sasa naanza tena kutafuta katikati hapa, katikati yake ni ngapi? So nisema na sentimita 50 katikati, kwa sentimita 25 hizo hapo. Kwa katikati ya sentimita 50 ni 25. Pale unakuja unatoboa kama hivi ambavyo unaona. Ile shimo kwa ajili ya kuingizia box ambayo itakuwa inagawa katikati kwa pande zote nne. Okay, utaona mwishoni unatoboa pande zote katikati ya kila pande kutokana na urefu wako. Mimi kulikuwa kuna 50 kwa 60. Kwa katika 60 nimepima 30, katika 50 nimepima 25. Vile vitakavyogawa ndo kama hivi hapa. Japokuwa nimeruka kwenye kutengeneza, lakini unaweza ukatumia akili ya kawaida kujua ni tengenezaje kama hivyo ambavyo unaona kwenye video. Sasa hivi ndo utaviingiza kwenye yale matobo kutokana na yale masikio yake, vile vichwa vyake vilivyopo vile pembeni. Unaunganisha kama hivi, afu baadaye unakuja unadumkiza, unadumkiza kama hivyo, afu hii inatakiwa ikae hivyo. Pia kwenye mfuniko usisahau kutoboa kutokana na urefu ambao utakopo umetoboa yale vile ambavyo unagawa pale katikati, na mfuniko inabidi uwe vile vile. Sasa kwenye mfuniko pia unatakiwa uchore draft kwa ajili ya kutoboa matobo. Maana ukisema utoboe matobo bila kuchora draft yake, itakuwa matobo hayana mpangilio mzuri. Kwa utachora kama hivyo na penseli kama ambavyo mimi nimechora. Baada ya hapo utakuja utoboe. Sasa kwenye kutoboa tunatumia mashine hii inaitwa punching. Hii mashine ndio inatumika kutoboa kama hivyo. Umeona eh? Basi mtu mwingine anaweza kujiuliza kuhusiana na hii mashine. Hii mashine bwana ipo hivi. Ni mashine ambayo imetengenezwa na Mjerumani wa Tanzania kabisa. Mashine ambayo imetengenezwa na chuma. Chuma hicho ni chuma, sio chuma cha kawaida, ni steel ambao umekata mfumo wa V kama hivyo, alafu pia kuna surface yake ambayo ina tobo sawa sawa na chuma hii. Chuma kina mduara wa sentimita 2, na tobo lake hivyo hivyo limezidi kidogo kwa ajili ya kuruhusu liweze kupita. Basi bwana, kwa chuma ndio hicho kinatumika kutobolea, natoboa kama hivyo. Kwa hiyo usisahau unatakiwa ufuatishe kwenye hizo alama za draft ambazo wewe umeziwekea. Umetumia penseli. Ni process ya muda mfupi tu, wala hata usizani ni process ya muda mrefu. Hapana. Natoboa kama hivyo. Unaweza kaona nimeshamaliza kutoboa kama hivyo. Basi mfuniko wangu unakuwa ndo kama huo, tayari nimeshatoboa. Kinachofuata basi ni kufuta zile penseli. Unafuta. Ni rahisi tu, unatakiwa uzifute zile penseli. Basi bana, nimeshafuta na penseli na malizia malizia na nafuta na zile vumbi vumbi zilizobaki ili kukamilisha mfuniko wangu ukae smart. Sababu tumesema lengo la hichi tunachokifanya ni kupunguza gharama na kufanya kazi iwe smart, ikiwa lengo kuu ni kuongeza mauzo pamoja na faida katika biashara yako ya uuzaji wa vifaranga. Basi nimeshatoboa mfuniko wangu kama hivyo, naonekana ni msafi kabisa, umetobolewa na mashine. Okay, mfuniko tayari ndo kama huo hapo. Kwa hiyo kinachofuata sasa hizi naweza nikasema hebu ngoja kwanza ni test. Na test naingiza kwenye box langu. Nilikwambia kwamba kwenye kile cha juu utakachotoboa lazima kiendane vipimo pamoja na vya kwenye mfuniko juu yake. Basi box langu ndo kama hivyo unavyoliona. Mfuniko wake umekuja umekaa tightly kama hivyo vizuri kabisa. Box ndo kama hili hapa, bado halijakamilika. Tunaendelea tu, cha msingi ni kuvumilia kuangalia mpaka mwisho ili upate maarifa. Box ndo kama haya ambayo nimetengeneza ndani ya muda mfupi tangu umeanza kuangalia. Box ndo kama hilo, ndani ndo kama hivyo. Lakini sasa kinachofuata kwenye hili box nitakia na lenyewe litobolewe kama ulivyoona mfuniko umetobolewa hivyo. Box na lenyewe pembeni humu kwenye kuta hizi, kwenye hizi kuta. Nitakiwa na lenyewe litobolewe, utoboe humu wote humu. Idadi ya matobo inategemeana na mkoa uliopo na safari ambako inaenda lo box. Kwa haihitaji kuwa na matobo mengi sana au machache sana, kwa sababu unachotakiwa uzingatie ni hewa iwepo na baridi isiingie. Basi natoa hizi divider.
Napata box langu kama hili, naanza na yenyewe kulitoboa kwa kutumia mashine yangu hii. Sasa huku kwa sababu natoboa matobo machache, haitaki hata kuchora kwanza. Unatoboa tu fashion kama unayotaka wewe. Kwa mfano mimi nimetumia fashion ya matobo matatu ambayo yanatazamana kama hayo. Unaweza kaona kama hivyo. Yes, hiyo ndio fashion yangu hii na hili natazamana, hili na hili na hili natazama, hili na hili natazamana. Kwa hivyo ni fashion yako, tuna ubunifu wako ambao wewe utatumia kwenye kutoboa. Baada hapo natoboa na pande wa huku, natoboa ni pande zote. Huku pia natoboa. Mtu atakayehitaji mashine hiyo zaidi niongelee, unaweza uka comment au unaweza ukatuma SMS namba ya WhatsApp kwenye hiyo namba ambayo unaiona hapo inapita kwenda kuagiza box kama hizo. Sasa hizi box naagiza kwa watu wa mikoa ya karibu na Mbeya. Ehe, basi bana. Na zile divider pale katikati na kila na zenyewe zitobolewe. Basi mashine ndio inafanya kazi kama hivyo. Mtu asije kusema mbona mashine inafanya kazi kuchawi. Inafanya kazi kama hivyo, inatoboa, inang'ata yani. Divider zote na zenyewe nimesema unazitoboa. Idadi ya matobo sio mengi sana. Japo kweli box ina matobo mengi sana, ila haipendezi kwa matobo mengi sana kwa sababu baridi inaweza kaingia kutokana na umbali inavyoenda vifaranga. Basi bana, nimeshatoboa box hiyo tayari ndio limeshakamilika hapo. Inakuwa na vitu vitatu hivi. Hebu wakati tujaribu tuliunganishe. Nilikwambia huku kuna maneno maneno kunakuwa ndani. Kule ambako kunakuwa hakuna maneno kunakuwa ndo nje. Na unaunganisha kama hivyo. Unaunganisha hivi shwa. Na upande huku na wenyewe unaunganisha hivyo. Box ili hapa tayari. Alafu unakuja unaweka mfuniko wako, unaupachika kama hivyo. Yeah. Box linakuwa tayari limeshakamilika mpaka hapo. Kasoro tu linakuwa sio imara. Kwa unatakiwa ulibane pembeni humu pembeni ili lionekane au lizidi kuwa imara humu pembeni, unatakiwa ubane na pini. Sasa kwa sababu kwa hapa mimi pini zile kubwa sina, natakiwa tuende moja kwa moja mpaka stationery. 1 2 3 nikafika stationery. Nikafika hapo bana nikapewa nani mashine ya kutobolea, ni bure tu. Box yangu ndio inatakiwa nitoboe humu, ni punch humo. Nikaseti mashine urefu ambao itaingia hilo box, nikaanza kutoboa, nikaanza kubana box, kulibana. Okay, bana pini mbili mbili. Tukiongeze pini ya pili. Unabana pande zote nne kwenye zile kona tu. Basi utaona kama hivyo ni hivyo bana. Nikishabana kama hivyo nakuja sasa hapo, ili box ni imara kuliko chuma mzee. Amini kwamba vifaranga vinafika hapa hata Marekani, havitapata shida yoyote. Okay, box ndo kama hilo limetengenezwa ndani ya muda mfupi tu. Okay, unaweza ukalifunika kama hivyo. Box ni hili, lakini bado kwa ajili ya kuonyesha smartness wa kazi bado box haijakamilika. Basi nitaingia ndani stationery humo ili kwa ajili ya kwenda kudesign sticker ya kuweka hapo kwenye hilo box. Mwenyewe kwa sababu ni fundi wa kudesign haya mambo, nikaingia hapo nikakaa kwenye kompyuta ndani ya sekunde, nikaa tayari nimeshatengeneza sticker hizo hapo. Kwenye karatasi ya A4 natoa sticker 4. Hizi sticker ni zile sticker za kubandika. Sticker ndo kama hiyo hapo, unaweza ukasoma. Inaelezea imetoka kwa nani, kama hapo tutaandika imetoka Basakuku, mkoa wa Mbeya, idadi ya vifaranga, mawasiliano kwa mtu ambaye inaenda, na pia kuna stamp hapo ya ubora wa vifaranga vyetu. Natakiwa nikate hizi sticker zote 4 ili kuweza kuweka kwenye maboksi mbalimbali. Nakata na kisu na rula ili kufanya nani inyoke, sticker inyoke vizuri kabisa. Narudia. Ukishakata hiyo unakuja unakata na hizi zimebaki mbili na zenyewe unatakiwa uzikate pia. Unazikata kwa uangalifu ili ziweze kunyoka vizuri. Basi nimeshakata kama hivyo, nakuja naikata na hii. Kunaweza kuwa zimeshatokea stika 4. Sasa katika hizi stika 4 nitakiwa nibandike hapo katikati. Ili sio mteja unamwandikia andikia na mamaka peni sijui pembeni pembeni, yani unakuwa kama vile umesafirisha magunia. Hapana bana. Kwenye smartness ya kazi kama hivyo. Box unaweza kaliona kama hivyo, safi kabisa. Makofi basi tafadhali jamani. Yes, box kama hivyo. Kwa narudi zangu nyumbani, box nitengeneza mbili hizo hapo, unaweza kuziona. Sasa kazi yake ni kwamba kiurembo, kazi yake ni kwamba ukishabebanisha mabox kama hivi, chenyewe kinakuwa kinaruhusu ile box la juu liweze kuelea kama juu juu fulani, ile hewa iwe inapita kwenye pande zote. Kama hapo chini iwe hewa na yenyewe inaingia, kwa hiyo linakuwa linakaa juu ya mwenzake, sio kwamba linalalia ule mfuniko wa matobo yasiwe yanafanya kazi. Nadhani kwa wajanja watakuwa wameshanielewa mpaka hapa.
Box tayari zimeshakamilika ndani ya muda mfupi kabisa tulioanza na mpaka sasa. Hem, njoo tuone kwa ndani box linaonekanaje. Lina hewa ya kutosha, vifaranga hapa havitachoka, lina nafasi ya kutosha ndani. Umeona kuna sehemu za kutolea hewa. Kwa hiyo vifaranga vinafika vikiwa vizima kabisa. Kwa hiyo nakushauri kwamba acha kununua maboksi ya shilingi 4,000.
Basa Kuku, mzigo huu hapa upo tayari kwa ajili ya kwenda mikoani huu. Vifaranga 200.
Kwa mimi nikusihi kwamba usisahau kusubscribe kwa sababu kuna vitu vingine simple ambavyo ni vya muhimu kuvitumia, tutakufundisha hapa hapa Basa Kuku na Basa Media. Karibu.